Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya Pentekoste kwetu sisi wa Pentekoste. Leo ni siku yetu ya Pentekoste. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunakumbuka yale yaliyotendeka nyakati hizo. Sasa neno ambalo nataka tujifunze leo, Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu hutujilia kwa nguvu kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi yake. Ndio kusudi ya Roho Mtakatifu kutuweka sisi na kutufunika na kutuatamia na kutujaza. Amen. Tusome kitabu kile cha Luka 4 mstari wa 16 mpaka 21. Luka 4:16 mpaka 21. Basi nitasoma. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo alikuja kwenye sinagogi hili au mahali pa kuabudia kama ni kanisa, na desturi yao kwa wakati ule ni mgeni kupewa gombo la chuo au Biblia, neno la Mungu afungue alisome. Na yeye alipewa ili gombo la chuo, na yeye hakutafuta mahali pengine, akatafuta mahali pameandikwa maneno haya katika kitabu cha Isaya: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangazwa mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya. Hii ilikuwa Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Roho Mtakatifu, Yesu alijitamkia mwenyewe kwamba Roho wa Mungu yuko juu yake. Roho Mtakatifu yuko juu yake. Na ukisoma hiyo sura ya 4 mstari ule wa kwanza, hebu soma mstari ule wa kwanza, Yesu akiwa anajitamkia mwenyewe maneno haya.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga.
Yesu, hapana, Luka 4 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Amen. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, maandiko anasema alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Soma tena mstari wa 14.
Mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Amen. Bwana asifiwe sana. Yesu akarudi, au Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Manake alikamatwa, alitawaliwa, alifunikwa, aliongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alijaa ndani yake pasipo na kipimo. Hakuwepo na kipimo. Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:34 utasoma kwa wakati wako kwamba Yesu alijaa Roho Mtakatifu Pasipo na kipimo. Na hicho ndicho ambacho kinapaswa katikati yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa maana nini? Amenitia mafuta, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake, ili apate kuwahubiri maskini habari njema. Sio maskini wa kipato tu, lakini maskini wa kiroho, wale ambao wametambua wanamhitaji Yesu maishani mwao, hao pia wakakubali na kumwendea, wakamkubali Kristo, wakaikubali Injili, wakaukubali wokovu. Anasema nimetumwa kwa ajili yao kuwapa habari njema, habari za ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maskini hapa azungumzi tu maskini ambaye labda hana kitu kile na hicho, lakini maskini katika roho. Najua kule kujua kwamba mimi ninamhitaji Mungu. Haleluya. Ninahitaji Yesu ni kutambua umaskini wako. Maana wakati mwingine tunajiona kama ni matajiri, kumbe ni maskini. Maandiko yanasema. Sasa tunahitaji kutajirishwa kwa kumpata Kristo maishani mwetu. Haleluya. Kwa hiyo wale waliopokea neno la wokovu, hasa Yesu anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Na hawa pia sio mafungwa magerezani tu, lakini wafungwa wa maisha ya kiroho, waliofungwa na dhambi, waliofungwa na mateso mbalimbali katika maisha yao. Wapo katika mateso japokuwa wanaishi. Kazi yake Yesu Kristo, Roho wa Mungu akiwa juu yake, ni kuwafungua vifungo mbalimbali watu walioteswa. Yesu alikuja kutuweka huru. Haleluya. Katika hali zote za utumwa ambao tumefungwa, tuwekwe huru. Kazi ya Roho wa Mungu ni kutuweka sisi huru kupitia jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Marko sura ile ya 2 na mstari wa 5. Marko 2:5.
Marko sura ya 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Amen. Kazi ya Yesu ni kutusamehe dhambi zetu, kwa sababu amepewa hiyo mamlaka ya kusamehe dhambi. Soma mstari wa 10, 11 na 12.
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vifungo vyote Mungu apate kuwaweka huru waliofungwa. Lakini anasema na vipofu wapate kuona tena. Wasioona, sio tu kuona katika macho ya nyama, lakini vipofu katika maisha yao ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Wapate kuona rohoni, wapate kuona mambo ya Mungu, wapate kuona ufunuo. Maana tumekuwa vipofu kwa sababu ya dhambi, lakini Kristo anapoingia ndani yetu anaanza kutufungua na kuanza kuona tena mambo ambayo Mungu anataka tuyaone. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema na kuwaweka huru waliosetwa, walioonewa, wenye mateso mbalimbali, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sasa Yesu anazungumza wakati huu, Roho wa Mungu yuko juu yake, lakini nataka nikwambie umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini. Ni muhimu sana, kwa sababu katika Mungu kuna nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tangu zamani ukisoma katika Agano la Kale, manabii, wafalme walitiwa nguvu au walijiliwa na Roho ili waweze kuwa na nguvu ya kuweza kutawala. Amen. Ili waweze kuifanya kazi ambayo Mungu anataka, Roho wa Mungu aliwajilia au alipakwa mafuta au alipewa Roho wa Bwana. Hebu soma Samueli wa kwanza sura ile ya 10. Samueli wa kwanza sura ile ya 10. Soma mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israel?
Soma mstari wa 6.
Mstari wa 6, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Haleluya. Tunaona hapa alikuwa na Sauli huyu anawekwa mafuta, ni ishara ya Roho Mtakatifu. Na maandiko anasema mara tu alipopakwa mafuta au ile Roho ya Mungu ilipomjilia, akageuzwa akawa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, napenda nigeuzwe niwe mtu mwingine, sio yule wa zamani. Roho wa Mungu unijilie kwa nguvu ili niwe mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na maandiko anasema ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo. Manake anageuzwa. Roho Mtakatifu ndiye anayetugeuza, anatubadilisha, anatufanya kuwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza 16 pale mbele, soma mstari wa 12 na 13.
Neno la Mungu linasema, basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuwepo juu ya mwamini anakuwa na nguvu isiyo ya kawaida, kwa sababu Mungu atakaa ndani yake, ataweza kufanya mambo mengi katika maisha yake. Haleluya. Yesu Kristo anatuonyesha katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari ule wa 38. Hebu soma au anzia 34.
Neno la Mungu linasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile lililowapelekea wana wa Israel akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Bwana asifiwe. Habari za Yesu Kristo, tunasoma habari zake, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Niliwaambia katika ibada ya Kiingereza asubuhi ya leo, Ukristo ni nguvu. Tunapozungumza habari za Ukristo, Ukristo ni nguvu. Haleluya. Na hii ndio inatufanya tuwe na tofauti na Dini nyingine yoyote, kwa sababu Ukristo maana yake ni nguvu katika maisha yetu. Kwa hiyo lazima iwepo nguvu maishani mwako ili iwepo tofauti katika utendaji, katika maisha, katika mwenendo, katika yale ambayo Mungu anayatenda kwako. Nimesema Yesu hawezi kuingia ndani ya muamini akabaki kama alivyo. Lazima yawepo mabadiliko, kwa sababu Mungu ameingia ndani yake. Haleluya! Na hatukumpokea Mungu aliye dhaifu, tumempokea Mungu mwenye nguvu. Hawezi kuingia ndani yako alafu nguvu isionekane. Nguvu itaonekana kila eneo la maisha yako, kwa sababu aliyeingia ni Baba mwenye nguvu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema Yesu tukimpata Yesu Kristo anafanya makao ndani yetu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. Yesu anawaambia wanafunzi, msiutafute ufalme huko na kule, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Haleluya! Maana Baba, Mwana na Roho yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Watu wanapoogopa, wanapokuogopa, wachawi wanapokuogopa, hawakuogopi wewe, wanamwogopa yule aliye ndani yako, maana yeye ni mkuu. Haleluya! Wanamwogopa Mungu uliye naye, wanamwogopa Yesu uliye naye, wanamwogopa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, na hiyo ni dalili ya nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo taka nguvu maishani mwako. Wewe uliyemwamini, taka nguvu maishani mwako. Kanisa sasa hivi hatutilii mkazo Roho Mtakatifu. Usipotilia mkazo maishani mwako mwenyewe juu ya Roho Mtakatifu, utakuwa Mkristo dhaifu. Utakuwa Mkristo unayechezewa chezewa na adui, kwa sababu shetani atapata nafasi. Roho Mtakatifu ni moto. Mahali penye moto hakuna mtu anasogea sogea, hachezei mahali penye moto. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini tunapochezewa, manake hatujaruhusu utendaji wa nguvu za Mungu maishani mwetu. Tumeruhusu madhaifu katika maisha yetu. Hivyo wachawi watakuja kucheza na wewe hapo kitandani, watakupiga kidanadana, watakuchezesha ngoma huo kujua. Asubuhi unasema nimechoka sana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu hujaziruhusu maishani mwako. Haleluya. Mwambie jirani yako, nahitaji nguvu za Mungu, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana asifiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 4 na wa 5. Soma
Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Na watano, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
5. Haleluya. Anasema alipokutana aliwaagiza msitoke. Kwa nini? Alijua hawa wakitoka hawa hawataweza kustahimili. Msitoke. Bwana asifiwe. Mpaka mmejazwa Roho Mtakatifu. Ukiangalia nyuma, Petro anamkana Yesu, alimwambia Yesu utanikana mara 3. Petro akasema mimi siwezi kukana, mimi siwezi kukataa Bwana, siwezi kukataa. Lakini wakati ulipofika, kwa sababu hakuwa na nguvu za Mungu, alimkataa, alimkana. Wakati mwingine mpaka mjakazi alikuwa mtu dhaifu tu katika nyumbani, kumwambia na mimi nakufahamu wewe, nimewahi kukuona wewe, akasema wewe mtoto usiniingilie. Bwana asifiwe. Sasa Petro alikuwa baba. Sasa yule dada wa nyumbani, dada wa kazi akamwambia, na wewe mimi kama nilikuona nilikuwa, sasa wewe mtoto usiniangalie, unanijua wapi mimi? Akawa mkali. Kwa nini hataki kuambiwa ni mfuasi wa Yesu? Bwana asifiwe.
Lakini maandiko yanasema walipoambiwa wabaki, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha wajilieni Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi? Yerusalemu mpaka wapi?
Yahudi wote, Samaria,
Haleluya. Uyahudi wote hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. Kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ametupa. Bwana alijua sisi kwa nguvu zetu hatuwezi. Huna nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu isipokuwa Roho wa Bwana akikujilia atakuwezesha kufanya yale ambayo mwingine hasingeweza kufanya. Na wengine watashangaa unafanyeje, unatendaje, lakini Roho wa Bwana yuko juu yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, tunaona wanafunzi walipotii wakakubali kukaa kwenye kile chumba cha juu. Hebu soma mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tamani kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa faida katika maisha yako binafsi. Ukiachia utumishi wako, lakini binafsi ana faida kubwa Roho Mtakatifu. Anakuongoza, anakusaidia, anakujalia hata katika maombi yako. Tulijifunza Jumatano baadhi ya kazi za Roho Mtakatifu. Jioni tutajifunza zaidi. Bwana asifiwe sana. Ila ni muhimu ujazwe Roho Mtakatifu, utembee chini ya vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Akina Petro alipojazwa Roho Mtakatifu, maandiko yanasema siku ile huyu Petro akasimama. Maana watu walisikia watu wanapoomba katika Roho Mtakatifu, wengine wakawa wanazungumza katika lugha zao. Wagogo wakawa wanasikia kwa Kigogo, Wahehe wakawa wanasikia kwa Kihehe, Wazungu nao wanasikia kwa lugha zao. Kila mtu akasema, mbona tunawasikia katika lugha zetu? Hawa watu wamelewa. Akasema Petro akasimama akasema, hatujalewa. Mbona bado ni asubuhi tu saa 3. Akaanza kuwahubiria Injili. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu aliyemkana Yesu leo ni jasiri wa kuhubiri.
Amen.
Akasimama akahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, akitamka juu ya utabiri ya Yoeli juu ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema waliokoka watu wangapi? 3,000. Watu 3,000 waliokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusome sura ile ya 3. Nataka kuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatutumia sisi sote tunapojazwa na Roho wa Bwana. Mwambie jirani yako, usiwe Mkristo dhaifu. Unaingia na kutoka, alafu hatuoni unachokifanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie tunataka kuona mabadiliko. Bado hujachelewa. Sura ya 3 Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kazi za Roho Mtakatifu zinajidhihirisha utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Mungu akutumie katika jina la Yesu. Haleluya. Tunapaswa kutumiwa na Mungu chini ya uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Usipotaka kutumiwa na Mungu, shetani atakupa kazi ya kufanya. Na unajua shetani kazi zake ni uharibifu. Ndio utaketi hapo kuanza kuwasema watu, kuanza kuhesabu leo amevaa gauni la rangi gani, Jumapili alivaa la rangi ipi, kiatu chake leo kimetoboka, leo amesukaje. Hizo ni kazi za shetani. Haleluya. Lakini kazi za Roho Mtakatifu zinajidhihirisha, watu wanafunguliwa, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, waliofungwa wanafunguliwa, wenye dhambi wanakimbia, wanakwenda kwa Yesu. Haleluya. Hii ndio kazi ambayo unapaswa kuifanya mwana wa Mungu. Tunaona Petro saa 3 hii anasema walikuwa wanaenda muda huo wa majira saa 9, wanakwenda hekaluni, wanakwenda kumwomba Mungu. Unaona tangu zamani watu walikuwa wanaenda kuomba, hawakuwa wavivu kwenda kanisani. Saa ya ibada walikuwa wanaenda kwenye ibada, walikuwa wanafanya mambo yao, lakini saa ya ibada walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu. Mungu alipewa nafasi ya kwanza katika maisha yao. Na huyu kiwete alikuwa amekaa pale miaka mingi akiomba sadaka. Alijua akikaa pale wanaoingia kanisani watamdondoshea shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3, kwa sababu ile kwa ni dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo hekaluni walikuwa wanaenda. Na Petro naona pamoja na kwamba walimpata Yesu maishani mwao, lakini bado walikuwa wanaabudu katika hekalu lile. Kwa hiyo wakawa wanaenda na wao kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale, yule kiwete ni aliyekunjwa miguu na mikono. Unajua kiwete ni zaidi ya mlemavu. Amen. Kiwete anakuwa katika hali ambayo hata kumrekebisha wakati mwingine ni ngumu. Inahitaji tu Mungu atende kitu cha muujiza. Kwa hiyo alikuwa anahitaji msaada kikweli kweli. Wengine huwa wanabebwagwa, wanawabeba afu wanaweka pale, alafu wanawaacha. Jioni wanakwenda kuja kuwachukua kuwabeba. Bwana asifiwe. Kiwete anakuwa na hali mbaya. Ndio maana yule aliyekuwa katika kisima alikaa miaka 38 akashinda kujitupa kwenye yale maji machafu yanapotibuliwa na malaika ili apate kupona. Kwa hiyo alikuwa katika hali hiyo. Alipoomba ela, wale wakamwangalia, Roho Mtakatifu akasema huyu anahitaji msaada. Bwana asifiwe. Unajua kazi ikitakiwa mahali, Roho Mtakatifu akiwa juu yako utaona hitaji. Hatuoni mahitaji kwa sababu hatuko chini ya mamlaka na nguvu za Mungu. Tumekaa mwilini mno. Bwana asifiwe. Hebu Roho wa Bwana tuamshe siku ya leo, tukaifanye kazi ya Bwana. Haleluya. Ili wenye mateso na dhiki na taabu tuwatoe kule duniani waje kwa Yesu, wafunguliwe, wawekwe huru. Wakamwambia, sisi hatuna pesa ndugu yetu, lakini tulicho nacho tutakupa sasa.
Akawakazia macho kama vile atakaye kupokea. Wakamwambia, kwa jina la Yesu simama. Haleluya. Wakashangaa Roho Mtakatifu mambo ametenda pale. Bwana asifiwe. Unajua Roho wa Bwana yupo katikati yetu. Anatafuta mtu atakayesema, anatafuta mtu atakayetenda, mwenye wivu wa kazi ya Bwana. Watu hawana wivu wa kazi ya Mungu, na wakiona kazi ya Mungu wakati mwingine wamekuwa sababu ya kuirudisha nyuma. Emu Mungu akupe wivu wa kazi ya Bwana. Roho Mtakatifu akashuka pale pale, wakaona yule kiwete anatete, anaanza ananyosha miguu na anainuka, anainuka, anasimama, anashangaa. Maandiko anasema akaanza kurukaruka. Hakuruka kwa sababu amepata shilingi 200. Aliruka kwa sababu amefunguliwa, amewekwa huru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema akakimbia hekaluni pamoja nao. Watu wote wakabaki wameshangaa. Roho Mtakatifu anapotenda kazi huwa anashangaza, maana matendo yake ni ya kipekee na ya ajabu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akutumie leo. Tamani kutumiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Imba katika Roho Mtakatifu. Omba katika Roho Mtakatifu. Hudumu katika Roho Mtakatifu. Fanya kila kitu katika Roho Mtakatifu, katika upako. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuvuta watu, kusababisha uzima. Oh, rikamamasi rikasikabo rikamokikikikiki rikasikiri rikakakatikikisa rokomosi rabababarabo moshirianta sikarababokita rokokisikiki rikamasaiko montaka rikamamakatikikisi rikoriamporiamo mosi rikakakasi rikakashiria momokukiki kisakarababoki, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani ya kanisa. Tumekaa mbali na Roho Mtakatifu, tumekaa peke yetu, tunafanya kazi peke yetu. Matokeo yake Mungu hawezi kutenda kazi na sisi. Haleluya, Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Haleluya. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, wana wa Mungu. Anzia mstari wa 26 pale.
Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, toashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule toashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo, akamuhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona utendaji wa Roho Mtakatifu tena kwa mara nyingine mahali hapa. Hapa ilikuwa swala la uponyaji, lakini kuvuta roho kuipeleka kwake Bwana. Haleluya. Roho Mtakatifu alikuwepo juu ya Filipo kama ambavyo Roho Mtakatifu yuko juu yako. Sio tu wakati wa Filipo, lakini hata leo Bwana anaweza kufanya jambo la kipekee maishani mwako. Roho Mtakatifu akakutumia kwa namna ya pekee. Haleluya. Mwambie ndugu yako usijichanganye. Pale kazini wanakuona wa kawaida tu, kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko juu yako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anamchukua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua mahitaji, anajua nani anahitaji, anajua nyumba zipi mwangaza zina shida, wana mateso, lakini amtume nani? Wote hatuko tayari, tuko bize na mambo yetu na shughuli zetu, tunafanya mambo yetu. Hakuna kitu cha raha kama Roho Mtakatifu akikutumia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukitumiwa na Roho Mtakatifu utasikia ndani yako raha mno. Yaani utaenda nyumbani ukifurahi, hata wakati mwingine utashindwa hata kula, maana Roho wa Bwana amekutumia siku hiyo kwa ajili ya mtu mmoja uliyemleta kwa Yesu. Haleluya. Watu wanafunguliwa kwa ajili yako. Na Filipo akaambiwa, Mungu alimuona yule mtoashi anaelekea kwao, lakini hana msaada. Aliyeonekana yuko tayari kutumika saa ile ni Filipo. Roho wa Bwana akamwambia, nenda barabara iendayo Gaza. Filipo akasema, mbona Roho Mtakatifu ananiambia niende hii barabara, kuna nini? Akatii, akaona ngoja niende. Alipoenda akasikia sauti ile gari, akasema sogea kwenye hiyo sauti gari. Aliposogea kwenye ile gari akaingia. Alipoingia akaanza kumkuta mtu anasoma kitabu cha Isaya. Bwana asifiwe sana. Kupitia Isaya ile akaanza kumweleza, unayaelewa haya unayoyasoma? Akasema, nitayaelewaje kama mtu hajanielewesha? Hatujawaelewesha watu. Haleluya. Unajua yule kiwete alikaa pale hekaluni, usimcheke. Inawezekana na wewe ni kiwete, umekaa humu hekaluni. Haleluya. Leo Roho Mtakatifu akuinue tena, ili uwete ule uishe, uanze kutumika isivyo kawaida. Roho wa Bwana akuinue tena. Haleluya. Huyu akaanza kumweleza habari za Yesu, akasema hapa unazungumza habari za Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anawafungua watu, Yesu anaweta watu weka huru. Haleluya. Mambo yale akamwelea, akasema ninaamini. Mbona mimi nimeshaamini, kinachonichelewesha nini saa hii nisiingie kubatizwa katika maji mengi? Akasema ukiamini haina shida. Akamwambia simama. Dereva wake simama. Akasema akateremka, akaenda kumbatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akainuka. Alipopanda Mungu akamrusha Filipo. Haleluya. Yule towashi kuangalia hivi, Filipo hayupo. Akasema pote kwa mbali nimempata Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Filipo akaonekana mahali pengine akitumika huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tamani kutumika na Bwana. Wengine mna vipawa humu, mmevilaza chini, mmevifukia. Hiyo ni talanta. Utadaiwa, utadaiwa kwa sababu hukuifanyia kazi. Kila kipawa umekaa nacho. Na hii ni mbaya, watu wa Mungu. Tusipoifanya kazi ya Bwana tunajiletea shida. Tunaleta matatizo majumbani mwetu. Tunaleta matatizo katika miili yetu. Kwa Kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kukutumia. Haleluya. Lazima utumike nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Huyu alikubali kuokoka. Hivi kama asingepelekwa mjumbe kwa yule toashi, angeenda na dhambi zake. Angerudi, angefika Ethiopia hana kitu chochote. Maana alikuwa mtu wa Kushi, maandiko anasema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumuone mtu mwingine ambaye alitumiwa na Roho Mtakatifu. Nakupa wivu ili na wewe Roho wa Bwana akutumie. Matendo ya Mitume 16, soma mstari wa 16 mpaka 18.
Neno la Mungu linasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pakusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona hapa tena Mtume Paulo, Bwana anamtumia kwa namna pekee. Haleluya. Huyu kijakazi alikuwa anafanya kazi ya uaguzi, alafu mabwana zake wanampa pesa. Alikuwa na pepo la uaguzi. Ili ni pepo la uaguzi. Kazi yake ni kufanya hivyo. Pepo hili linaagua watu. Huyu ni mtu wa namna gani? Ni mtu anawatabiria na mambo yao, alafu wanachukua pesa wanakaa. Paulo akawa anapita pale, labda alikuwa anapita kwenda kuhubiri Injili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wanapita pale, yule pepo inasema, hawa watu wa Mungu, watu wa njia ile, hawa watu wameokoka. Petro baadaye akachoka. Bwana asifiwe. Unajua mapepo yanamjua Yesu uliye naye. Pepo linajua kama kweli Yesu unaye. Haleluya. Bwana asifiwe. Marko 1:23 mpaka 26. Pepo linafahamu. Lakini pia kama huna Yesu pia pepo linajua.
Marko 1:23 mpaka 26.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, wakashika samani. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Bwana asifiwe. Tunaona hili pepo anasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Haleluya. Ukiwa na Yesu pepo linajua. Ndio maana wakikuona tu wakati mwingine anaweza kusema, anaweza akaanza kukimbia au anapiga kelele kwa sababu anakujua unaye Yesu. Waliwaambia wale wana wa Skewa, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani? Maana walikuwa hawana Yesu. Mwambie jirani yako uwe na Yesu. Mwambie Yesu wa kweli kweli. Sio yule Yesu wamemwandika pale wanamwekaga kwenye Yesu wa kweli kweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kutambua we unani mtakatifu wa Mungu, Yesu akamkemea, fumba kinywa chako. Bwana asifiwe. Hawa walipomwona yule kijakazi akasema, hili kijakazi anasema nyinyi ni wana wa Mungu, nyinyi ni wana wa Mungu. Inawezekana wewe wakikwambia wewe unajua umeokoka, wewe ni mtu wa Mungu sana, unachekea chekea tu. Wakati mwingine ni mapepo yanakusifu. Kemea ili wafunguliwe wale waliofungwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema, pepo uliyekuwepo hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, usistahimili, uondoke katika jina la Yesu.
Haleluya! Leo mapepo yataondoka hapa, hayawezi kukaa, maana Roho Mtakatifu ni moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Akalikemea lile pepo likamwachia. Yule kijakazi akawa huru, akabaki tu anaangalia, Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Siku zote alikuwa hajui yuko wapi. Sasa anaanza niko wapi? Walikasirika wale watu, wakaanza kuwachapa viboko. Utasoma mwenyewe kwa wakati. Paulo na Sila wakatupa gerezani. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima umtikise mahali shetani asiwe comfortable, asitulie, asione raha mahali ulipo. Bwana asifiwe. Pepo linakaaje raha na raha ulipo wewe mtu wa Mungu? Kwa nini linatulia hivi? Kwa nini linasikia raha kukaa? Manake kuna joto ambalo analipata lisilopaswa kupata. Bwana asifiwe. Amsha ile nguvu ya Mungu ianze kutenda kazi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Hawa waliambiwa msitoke mpaka mtakapobatizwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtume Petro alipohubiri kwa nguvu zaidi pale baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, maandiko yanasema hivi, mstari wa 37, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Nasi tutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Toba ni ya kwanza, lazima uwe safi. Roho Mtakatifu anakaa mahali palipo safi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaendelea mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Bwana asifiwe. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote. Bwana asifiwe. Tamani kujaa Roho Mtakatifu. Shida ya makanisa leo, wale wa zamani Roho Mtakatifu ndani yao amepoa. Na unapotaka kuomba habari za Roho Mtakatifu wanaomba kistaarabu. Na Roho Mtakatifu hataki watu wastaarabu, wanataka watu waliojiachia ili nguvu ya Mungu ishuke juu yao. Siku hizi watu tunaomba kistaarabu. Haleluya. Haleluya. Hii haiko katika hivyo. Wewe sio Mpentekoste. Tunasema Ukristo ni nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu lazima ishuke juu yako. Biblia inasema lile jiwe likikushukia litakusaga tikitiki, halikuachii, halibakizi eneo ambalo hutasagwa, litakuponda ponda. Haleluya. Ubinadamu wetu umebaki na heshima tulizonazo, hivyo tumezuia utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Hivyo adui amepata nafasi ya kutubeba. Tunachukuliwa mzoga mzoga, tunapelekwa mahali tusipotaka kuwepo. Haleluya. Hebu usimame hapo ulipo. Tamani Roho Mtakatifu akujilie kwa nguvu. Ugeuzwe kama walivyogeuzwa wengine, ufanye kuwa mtu mpya. Sio yule wa zamani, sio yule tuliyekuzoea. Tunataka kuona mabadiliko. Uimbe isivyo kawaida, usifu isivyo kawaida, ushuhudie isivyo kawaida, utumike isivyo kawaida, maana Roho Mtakatifu amekugeuza, amekufanya kuwa kiumbe kipya. Ustaarabu uishe, ila Roho wa Bwana atawale maishani mwako. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anaunguza kila kitu. Unajua, tunaposema ambao wanahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, wale wa zamani mara nyingi huwa hawaji.
Lakini ungejazwa Roho Mtakatifu tungekuona umebadilika hata na maneno yako. Vile unavyoongea, Roho Mtakatifu anashughulika na wewe. Haleluya! Maneno ya kinywa chako tu inatosha, Roho wa Bwana hayuko juu yako. Hayuko. Maisha yako yanatosha kwamba Roho wa Bwana hayuko juu yako. Hebu tamani Roho Mtakatifu maishani mwako. Kwa sababu hii nikasema Biblia inasema wote wamjiao huyo Roho wa Bwana, huyo Yesu Kristo, wana ahadi hiyo ya kupokea. Hivi leo tamani kujaa Roho Mtakatifu. Funika macho yako. Tuko mbele za Bwana wetu Yesu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana na Mungu mwenye nguvu. Ni nani kama Mungu aliye hai? Nani tutamfananisha na Mungu aliye juu? Yule tumtumikiaye ajibuye kwa moto yupo katikati yetu. Naye amesema watakapokusanyika wawili ama watatu kwa jina langu, nami nitakuwepo katikati yao. Ninaamini Bwana yuko katikati yetu. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Na sisi tukiwa tayari atatuhudumia mchana wa leo isivyo kawaida, maana yupo kutuhudumia. Horaboshaka sikaramamokikikisiti. Weka mkono wako kwenye moyo unifuatishe maneno haya kwa unyenyekevu, ukienda mbele za Bwana wa uzima, yeye aliyekuokoa, yeye aliyekuumba, yeye aliyekufinyanga, yeye aliyekutengeneza, yeye mwenye mamlaka ya juu ya roho yako, nafsi yako na mwili wako. Hebu jitiishe chini ya mamlaka na nguvu zake. Mwambie Bwana Yesu, nasogea machoni pako,